Siku hii inatupa fursa ya kutafakari changamoto, fursa zinazotolewa na uhamiaji na nafasi ambayo utambulisho wa taifa unaweza kusaidia katika maisha ya wahamiaji. Mamlaka ya Utambulisho wa Taifa NIDA, kwa kutambua umuhimu wa kutoa utambulisho salama ambao unaweza kutumika kumtambulisha mhamiaji au mtu yoyote anapofanya shughuli zake katika nchi yetu. Na utambulisho huu unatolewa ambao una sifa kubwa, unaweza kuwa verified, unaweza kuthibitishwa na mtoa huduma ili kuona kwamba utambulisho huu, je, ni utambulisho wa kugushi au ni utambulisho sahihi. Utambulisho wa taifa ni zaidi ya chombo cha kiutawala. Ni haki ya msingi ya binadamu ambayo inawezesha watu binafsi, inarahisisha uhamiaji halali na inasaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya taifa letu. Katika ulimwengu unaozidi kuunganishwa, kwa maana ya interconnected world, uhamiaji wa watu kuvuka mipaka ni ukweli unaokuja na fursa na wajibu. Wahamiaji wanapotafuta fursa mpya, pia wanachangia katika utamaduni, jamii, uchumi wa nchi wanazoishi. Hata hivyo, ukosefu wa utambulisho unaofaa unaweza kuzuia upatikanaji wao wa huduma muhimu na kupunguza uwezo wao wa kupata ajira na kuathiri hadhi yao ya kisheria. Ndugu mgeni rasmi, NIDA imejipanga kufanya kazi kwa karibu na mashirika ya kimataifa, idara ya uhamiaji na wadau wengine kuhakikisha kwamba mifumo ya utambulisho ni jumuishi, inaendelea na inaheshimu faragha za haki za binadamu. Juhudi zetu zinalenga kurahisisha michakato ya uhamiaji halali, kupambana na usafirishaji wa haramu wa binadamu na kuimarisha usalama huku tukihudumisha utu wa kila mtu.
Mheshimiwa Daktari Maduhu Makazi, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Gerald Kihanga, Kamishna wa Pasipoti na Uraia. Ndugu wageni waalikwa mliopo meza kuu, wageni wa heshima, ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, ni heshima na furaha kwangu kuwa hapa leo kusherehekea nanyi ya wahamiaji duniani. Sisi sote tunafanya kazi ya kuhudumia wahamiaji, tunajua vyema umuhimu wa siku hii kwetu sote. Leo hii taifa zinaonyesha mtu mmoja kati ya watu wanane duniani ni mhamiaji. Uhamiaji ni kichocheo cha mabadiliko na kwa zaidi karne umechangia kusababisha mataifa, tamaduni na jamii. Mpango wa pamoja wa kushughulika na uhamiaji GCM unatambua uhusiano na utegemeano wa karibu kati ya uhamiaji na maendeleo ya kimataifa. Watu huvuka mipaka ya kitaifa kwa sababu mbalimbali: kutafuta maisha bora, biashara, kusoma, kukutana na familia zao au kwa urahisi tu kujifunza lugha mpya. Mipaka ni sehemu muhimu ya mfumo wa uhamiaji, ipo kurahisisha uhamiaji halali na wa kufuata sheria, kulinda wale walio hatarini na kupambana Na wahalifu. Hii ni kazi kubwa na inayohitaji rasilimali kubwa, maarifa pamoja na kiwango kikubwa cha kujitolea. Kazi hii haiwezi kufanya kwa utengano, lakini inahitaji ushirikiano wa karibu na majirani wa Tanzania ndani Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. IOM inajivunia kusaidia ushirikiano kati ya vyombo vya ulinzi vya Tanzania, Kenya na Uganda kupambana na shughuli haramu na kulinda wahamiaji kando ya Ziwa Victoria. Mwezi wa 9 nilihudhuria sherehe ya mahafali mkoani Tanga na nilifurahishwa sana wa weledi na hamasa ya askari waliohitimu mafunzo katika chuo cha uhamiaji. Sote tunajua umuhimu wa kuwekeza katika elimu na mafunzo, kwani askari hawa watakuwa walinzi wa mipaka ya Tanzania katika kizazi hiki na kijacho. Kuhusiana na hilo, IOM inajivunia kushirikiana kwa karibu na TRITA na hivi karibuni tumekubaliana na CGI kuwa na mpango wa kufanya kazi ili kuboresha na kupanua ushirikiano wetu, kuongeza uwezo wake na kuhakikisha kuwa TRITA inasimama kama kitovu cha ubora wa kikanda ndani ya EAC. Katika miezi iliyopita nilipata fursa na heshima ya kusafiri na CGI na maafisa wa serikali ya Tanzania na nilifurahishwa na kuhamasika kwa kujitolea na weledi wa wafanyakazi wake katika hali za changamoto. IOM inajivunia kusaidia kuboresha hali za baadhi ya vituo vya kuvuka mpaka na kupitia ofisi ya uhamiaji. Tuna mpango wa kufanya zaidi katika mwaka wa 2024. IOM pia inajivunia kuweza kusaidia kurudi kwa hiari kwa zaidi ya wahamiaji 600 waliokuwa katika mazingira hatarishi na walikwisha maliza kutumia adhabu zao kwenye nchi zao za asili na hivyo kuondoa mzigo kutoka kwa mfumo wa magereza na zaidi ya yote kutoa fursa bora kwa vijana hawa.
Ndugu Madu Isaac Kazi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Chalangwa Selemani Dasi, Wilaya Ilala, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Ilala, mwakilishi wa shirika la kimataifa la IOM hapa nchini Maurizio Busatti, wawakilishi wa wakuu wa vyombo wakiongozwa na Afande Gaguti, Kamishna wa Uhamiaji, Fedha na Utawala Hamza Magori, makamishna wengine mliopo, waandamizi kutoka uhamiaji, namuona mchaji wa Jainia, ninawaona, naona afisa utumishi wote wawili niwaona hapo, mfawizi wa majengo na kuona Afisa uhamiaji mkoa wa Pwani, mwakilishi wa afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, DIOs wote wa mkoa wa Dar es Salaam, DIOs wote wa mkoa wa Pwani, watumishi wengine wa uhamiaji wote mliopo, kikundi cha ngoma kutoka jeshi letu la polisi, hongereni sana kwa burudani mliotupa, maafisa na askari, ndugu wananchi, waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wahamaji duniani, yaani International Migrant Day, ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 18 Disemba, ambapo mwaka huu ina kauli mbiu inayosema "Act today you could be a part of the solution", yaani tenda sasa uwe sehemu ya suluhisho. Inatutaka kila mmoja kuwa sehemu ya kutafuta mikakati kwa ajili ya kupata suluhisho la kadhia ya wahamaji duniani kote. Pia napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku hii ya leo, pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo. Tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, siku ya kimataifa ya wahamaji duniani ilianza kuadhimishwa mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2000 kufuatia azimio namba 5593 lililopitishwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa lengo la kutambua umuhimu, mchango na haki za wahamaji pamoja na familia zao. Tangu kupitishwa kwa azimio hilo, nchi nyingi duniani pamoja na taasisi za kimataifa, taasisi za serikali na asasi zisizo za kiserikali zimekuwa zikiadhimisha sikukuu hii kwa kusambaza habari kuhusu haki za binadamu na uhuru wa wahamaji. Pia kubadilishana uzoefu, hususan namna ya kuwalinda wahamiaji kwa kutoa huduma bora kwa namna na njia salama. Ndugu mgeni rasmi, idara ya uhamiaji ni mdau mkubwa katika maadhimisho ya siku hii duniani, kwani kimsingi ndiyo taasisi yenye mamlaka ya kisheria kuratibu uingiaji, ukazi na utokaji wa wageni pamoja na udhibiti wa wahamiaji haramu. Kwa mnasaba huo, napenda kuchukua fursa hii kutoa maelezo mafupi kuhusu ushiriki wa idara ya uhamiaji katika kusimamia na kudhibiti uhamiaji hapa nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, idara ya uhamiaji inatoa visa kwa raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa madhumuni mbalimbali kwa kipindi kisichozidi siku 90. Aidha, idara ya uhamiaji inatoa vibali kwa ukazi na pasi kwa raia wa kigeni wanaokuja nchini kwa shughuli za muda mrefu kama vile uwekezaji, ajira, masomo au shughuli zingine zinazotambulika kisheria. Ndugu mgeni rasmi, dhana ya uhamiaji inafaa kutazama katika sura kuu mbili. Sura ya kwanza ni wahamiaji wanaofuata sheria, kanuni na taratibu za nchi wakati wa kuingia, kuishi na kutoka hapa nchini. Kundi la pili ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi kwani huchangia pato la taifa kupitia sekta ya utalii, uwekezaji, ajira, wataalamu katika fani mbalimbali. Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 30, 2023, jumla ya raia wa kigeni wapatao 1,611,773 waliingia nchini kwa madhumuni mbalimbali ikiwemo utalii, matembezi, masomo na shughuli nyingine za muda mfupi. Kwa upande mwingine, jumla ya watu 1,468,808 walitoka nchini. Vilevile jumla ya Watanzania 373,113 walitoka nje ya nchi na Watanzania 369,123 walirejea nchini kutoka nje ya nchi. Aidha, katika kipindi tajwa jumla ya raia wa kigeni 805,805 walipatiwa visa za kielektroniki. Raia wa kigeni 19,474 walipatiwa visa za vibali vya ukazi vya kielektroniki na jumla ya raia 139,178 wamepatiwa pasipoti za kielektroniki kwa kipindi tajwa.
Ndugu mgeni rasmi, aina ya pili ni wahamiaji wasiofuata sheria, yaani wasiofuata taratibu za nchi, hususan wakati wanapoingia nchini au kukiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa kuingia nchini. Idadi kubwa ya wahamiaji wa kundi hili wamekuwa wakipata madhira mbalimbali na hata kufariki dunia kutokana na kusafirishwa katika njia za hatarishi zinazokwaza utu wa binadamu. Watu hao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwatumia mawakala, madereva wa vyombo mbalimbali vya usafiri kama vile malori na bodaboda, na wakati mwingine hata kutumia watendaji wa serikali wasio waaminifu ili kuwasaidia kuingia nchini kwa njia zisizo rasmi bila kufuata utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Katika kukabiliana na changamoto hii, idara ya uhamiaji imeendelea kufuatilia na kudhibiti wageni wasiofuata sheria na taratibu za nchi kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na kuwaondosha nchini. Kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Novemba 2023, jumla ya wahamiaji haramu 24,282 walikamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani na baadhi yao kuondoshwa nchini. Ndugu mgeni rasmi, hatua hii ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wahamaji duniani sio tu kwamba inaunga mkono matakwa ya Umoja wa Mataifa, bali pia ni siku ambayo idara inatumia kutathmini utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa raia wa Tanzania na wageni, kuhakikisha kuwa huduma hizo zinaendelea kuboreshwa ili kukidhi viwango vinavyokubalika kimataifa na kitaifa.
Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kujumuika hapa sote kwa ajili ya siku hii muhimu ya wahamaji duniani. Tunapoadhimisha siku hii, tunaungana pamoja na watu wa mataifa mbalimbali duniani ambao wanahusika katika kutambua umuhimu pamoja na mchango, utu na haki wanazostahiki wahamaji. Kwa kuzingatia umuhimu huo, ndio maana maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ambayo tumeweza kuisikia ikitajwa hapa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwamba "Act today, you could be part of the solution", yani tenda sasa uwe sehemu ya suluhisho. Ndugu wananchi, dhana ya uhamaji ni hatua ya kwanza kabisa ya maendeleo ya binadamu. Sitaki kusema tena sana, maana tumesikia pia kwa viongozi wetu wa dini wakituambia kwamba swala la uhamiaji ni swala ambalo ni la kihistoria, lakini pia hata kwenye vitabu vyetu vya dini ya Kiislamu pamoja na Kikristo limezungumzwa sana jinsi ambavyo watu walihama kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, ambao wa mwanzo kabisa ni pamoja na Adam na Eva ambao walihama kutoka kwenye bustani, lakini vile vile kulikuwa na wana wa Israeli ambao walihama kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, na orodha ni ndefu sana, na kwenye Qur'ani pia orodha pia ni ndefu sana. Kufuatia kukua kwa maendeleo pamoja na idadi ya watu kuongezeka duniani, basi zilipitia himaya pamoja na dola mbalimbali, ambapo swala la mipaka na vikwazo vya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine vilianza kuwekwa. Kwa muktadha huo, mifumo ya mipaka katika mataifa na himaya viliwekwa ili kudhibiti swala la usalama pamoja na uchumi. Tumesikia vizuri hapa mwakilishi wa Kamishna Jenerali akizungumza aina mbili za uhamaji, na ambazo uhamaji wa kwanza ni wa kufuata sheria, taratibu, kanuni pamoja na miongozo iliyopo, lakini aina ya pili ni wale ambao wanaamua kuzipinda sheria pamoja na miongozo iliyopo ili kuweza kuhama kwenda kwenye sehemu nyingine au kwenda kwenye nchi nyingine. Yapo makundi ambayo yanahama kwa sababu za kiusalama, za machafuko, kubaguliwa na hata kukimbia majanga mbalimbali, ikiwa ni pamoja na majanga ya kiasili. Ndugu wananchi, katika harakati za kutafuta maisha bora, Wahamaji wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kubaguliwa, kunyanyaswa pamoja na changamoto zingine za hali za kimaisha na usalama kwa familia zao, kwa sababu watu wanapaswa kupata fursa ya kujifunza mambo mapya ikiwemo utamaduni, masuala ya elimu pamoja na kuongeza undugu na mshikamano. Wahamaji wenye ujuzi ni chachu nzuri katika ustawi wa jamii husika au hata kwenye taifa ambalo wamefikia kwa wakati huo. Ninawahasa ndugu wananchi kuwa sehemu ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa wahamaji, kwani ni sehemu muhimu katika maendeleo ya kiuchumi ya kidunia. Pamoja tunaweza na hatuna budi kushirikiana ili kuweza kufikia malengo hayo. Tanzania imekuwa ikipokea wahamaji kutoka sehemu mbalimbali na wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, wengine wakipita njia kwa shughuli za muda mfupi, wengine kwa muda mrefu. Lakini taifa letu limeendelea pia kufaidika na kundi la wahamaji ambao wanaingia kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni pamoja na miongozo iliyopo, na vile vile sheria hizo na kupitia kanuni hizo tumekuwa pia tukiwapata wawekezaji pamoja na watalii pamoja na wanafunzi na wataalamu mbalimbali ambao wamekuwa wakija nchini petu. Kundi hili ni chachu ya maendeleo na ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Vile vile kama ambavyo ilizungumzwa pia na mkurugenzi wa IOM Bwana Maurizio, ni kwamba baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakikiuka taratibu wakati wanaingia nchini na kukiuka baadhi ya taratibu za kuishi. Kundi hili lisilo rasmi ni lazima liweze kudhibitiwa vizuri ili kusudi tuendelee kuimarisha amani pamoja na usalama. Watu wa namna hiyo kama majambazi, wanyang'anyi ambao wanauza madawa ya kulevya, magaidi na masuala ya ukahaba na masuala mengine yote ambayo yanahusiana na mmomonyoko wa maadili ni hatari kwa taifa letu, na jambo hili lazima tulipiganie kwa nguvu zote. Kufuatia mabadiliko ya kiuchumi na ukuaji wa teknolojia, masuala ya uhamaji yamekuwa ni mtambuka. Kwa muktadha huo, tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuadhimisha siku hii ambapo tunaunganisha watu mbalimbali wa namna moja au nyingine katika usimamizi na kuwahudumia wahamiaji. Fanya hivyo ni kuungana na dunia katika kuadhimisha siku hii pamoja na kutoa elimu na uzoefu kwa wananchi kuhusiana na umuhimu, mchango, haki pamoja na madhila mbalimbali ambayo wahamaji wamekuwa wakikutana nao. Serikali ya Tanzania imepitia prosesi mbalimbali katika kurahisisha uhamaji, hii ikiwa ni pamoja na marekebisho ya kanuni ya sheria ya uhamiaji sura 54 rejeo la 2016 ili kuwezesha utoaji wa vibali maalum vya ukaazi au migrant pass kwa wahamiaji walowezi na vibali vya uhamiaji wa msimu au seasonal migrant pass kwa lengo la kuwahimiza na kuwatambua wahamiaji walowezi na kutatua tatizo la uhamiaji haramu nchini. Vile vile serikali imefanya mabadiliko katika sheria ya uhamiaji sura 54 kwa kupunguza ada ya kibali cha ukaazi kwa wawekezaji wa nje wenye asili ya Tanzania maarufu kwa jina la diaspora. Tumepunguza kwa dola 2,000, yaani kutoka dola 3,050 mpaka dola za Kimarekani 1,050 kwa nia ya kuweza kuwahamasisha raia hao kuja kuwekeza nchini Tanzania ambako ni nchi yao ya asili. Kwa upande wa wahamiaji kutoka pembe mbalimbali za Afrika, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali mahususi kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji au IOM kwa lengo la kuwarudisha nchini. Na kwa sababu tunaye mwakilishi wa IOM hapa, Ninapenda kuwaambia kwamba nilipata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa IOM wa duniani mwezi uliopita, Mama Amy Pope, na katika kuzungumza naye nilimweleza na akaelewa vizuri sana tatizo ambalo Tanzania tunakabiliana nalo. Moja kati ya matatizo makubwa ilikuwa ni nilomweleza ilikuwa kwamba tuna wahamiaji ambao walivunja sheria wakahukumiwa, baada ya mashauri yao kusikilizwa wakahukumiwa na wakaenda jela na sasa wamemaliza vifungo vyao. Nilimuomba sana kwamba tuongeze ushirikiano nao ili kuweza kuweka juhudi za kuweza kuwarudisha makwao sasa, maana tayari wamemaliza vifungo vyao, wakiendelea kukaa sio faida ya nchi yetu wala hata sio faida ya kwao, bali ni kuendelea kuteseka. Kwa hiyo alikubali akasema kwamba watalishughulikia swala hilo, na vizuri ni kwamba pia tumeshaongea na Bwana Maurizio na amesema kwamba atalichukua na kuendelea kuongeza kasi ya kuwarudisha wale ambao wamemaliza vifungo vyao na wanatakiwa waweze kwenda kwenye nchi zao kuendelea na shughuli zao zingine.